Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali kijamii. Kuna jambo ambalo linaendelea hivi sasa baada ya Baba Levo kuweza kumuumbua Juma Lokole. Juma Lokole tunakumbuka kwamba siku ya juzi alikuwa mstari wa mbele sana kumzungumzia Paula pamoja na ndoa yake, akaelezea kwamba ndoa ilikuwa imefungwa siku ya Jumanne, lakini picha wakaamua kuanza kuziposti siku ya juzi. Sasa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wamekanusha kwamba hakuna ndoa ambayo imefungwa, lakini katika kukanusha kwake ameweza kumfananisha Juma Lokole sawa na yule afande wa Zanzibar ambaye tunafahamu siku chache zilizopita kuna video kadhaa zilitrendi kunako mitandao mbalimbali kijamii zikimuonyesha afande huyo akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani ni shoga. Afande wa Zanzibar ni moja kati ya stori kubwa sana. Sasa Baba Levo kuweza kuelezea tukio ambalo limetokea la ndoa ya Paula, akiwasanua Watanzania kwamba hakuna ndoa ambayo imefungwa. Amewakumbusha Watanzania kwamba wasipotoshwe na vitu ambavyo amekuwa akiviposti Juma Lokole. Sasa alichokiposti Baba Levo ameandika kwamba nasisitiza hakuna ndoa, ni tangazo, msimuamini huyo Lokole askari wa Zenji, akimaanisha kwamba Juma Lokole ni askari wa Zanzibari. Alafu kwenye caption akaandika ni kipindi cha TV, waongo wakubwa wakiendelea kudanganya, nitataja mpaka kingamuzi gani na chaneli gani ambayo watarusha hicho kipindi cha TV. Sasa baada ya mambo hayo, alichokifanya Juma Lokole baada ya kuambiwa anawadanganya Watanzania hakuna ndoa ambayo imefungwa, halafu pia yeye ni askari wa Zanzibar, alichokuja kumjibu Baba Levo ndicho ambacho kimewashangaza Watanzania. Juma Lokole kitu ambacho amemjibu Baba Levo kupitia posti hiyo ya Baba Levo ameandika, na unavyonisumbua usiku na simu zako, nije Mikocheni leo unaniita askari wa Zenji, kwani mkeo kukupa huduma unayotaka hawezi? Koma kuanzia leo na kuambia kweupe basha usiokuwa na pesa. Akimzungumzia Baba Levo hapa, akimjibu Baba Levo kwamba Baba Levo amekuwa akimpigia simu Juma Lokole mara nyingi sana usiku. Kwa hiyo Juma Lokole anamwambia kwamba kwani kitu ambacho huwa unakitaka kwangu mkeo anashindwa kukupatia, na amemwambia kwamba ukome kuanzia siku ya leo na kuambia kweupe kabisa. Sasa komenti hii ya Juma Lokole imeibua maswali mengi sana kwamba ni kitu gani ambacho hicho Baba Levo huwa anamuomba Juma Lokole na mke wa Baba Levo anashindwa kumpatia Baba Levo. Na kupitia komenti hii hii tena Baba Levo akaja kumjibu Juma Lokole akasema ndio umechamba hapo, mwehu mkubwa wewe. Lakini pia kuna mwingine hapa akaja kukomenti, ni star tu mkubwa, akasema kwamba jitangazeni tu, kwamba wamekuwa sasa wameanza kujitangaza. Kutokana na hii comment ambayo ameiweka hapa Juma Lokole, ni wazi kwamba Baba Levo huwa anamtafutaga na kuna kitu ambacho huwa anamuomba. Sasa imeweza kuibua maswali mengi sana kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani ni shoga, na ni kweli huwa Baba Levo huwa anahitaji kulala na Juma Lokole. Ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza na ni story ambayo imekuwa kubwa sana na ina trend sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Niliache kwako tuachie maoni yako, lakini ni kusiku kwa taarifa mbalimbali, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stori zetu.